Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawapenda watumishi wa Mungu, watu ambao Mungu amewaita kwa neema na kwa baraka na kwa upendo. Ninayezungumza nanyi ni Nabii Mkuu Honest Mallya. Niseme tu ya kwamba Mungu ni mwema. Nimekuwa kwenye mlima wa maombi na nimemwona Mungu akitenda mambo makubwa mahali hapa. Nimeona Mungu akiinua watu, nimeona Mungu akibariki watu wengi, nimeona Mungu akifanya mambo makubwa sana. Nimeona Mungu akiinua watu ambao walioshindikana, waliokata tamaa. Niko juu sana, ni juu sana, kuna mlima juu sana, unaweza kuona chini kule mbali kabisa. Zile nyumba unaziona kwa mbali sana, vinyumba vidogo vidogo vile kule mwisho kabisa, kule mwisho. Mwisho kabisa kule vile vinyumba vidogo kabisa unaweza ukaviona, zile ni sehemu ya chini, ile ni sehemu ya chini. Na hapa niliko niko juu kabisa, juu naweza nikazungusha kamera yangu ukaweza kuona kwa chini kabisa kule, unaweza kuona kuna watumishi wa Mungu wako kule nao wanaomba. Unaweza ukaona wako chini kabisa, chini kule wanaomba chini kule. Kwa hiyo hii ni sehemu ya juu kabisa, ni juu kabisa ambayo tunamsihi Mungu. Ni maombi yangu Mungu aibariki nchi yangu ya Tanzania, Mungu abariki watu wa Tanzania, Mungu ainue wa Tanzania, Mungu aweke amani katika nchi yangu ya Tanzania. Ni maombi yangu ambayo Mungu asimame akitetea watu mbalimbali. Mungu afungue milango ya Tanzania, aweke amani kwa viongozi wetu, kwa rais wetu, pamoja mawaziri, wabunge. Kibali cha amani kiwe kwa kila mmoja. Niko huku mlimani nikinena na Mungu kwa ajili ya maisha ya watu, kwa ajili ya vitu ambavyo watu wanahitaji. Vile vile tuna maombi ambayo watu wanahitaji. Kuna vitu watu wanahitaji kutoka makanisani, wameweka maombi yao ili Mungu afanye majibu juu ya yale vitu ambavyo wana shida navyo. Sasa lazima tuingie kwenye maombi. Wengine wanateseka wapati watoto, wengine wanateseka hawana kazi, wengine wanateseka hawana biashara, wengine wanateseka ndoa zinasumbua maisha yao, wengine wanateseka afya zao zina mgogoro, zina shida. Wanateseka na HIV, wanateseka na mateso mbalimbali. Lazima tukae milimani, watumishi wa Mungu tulioitwa kwa neema ya Bwana, ili tuombe, ili Mungu apate kufungua maisha yao, ili Mungu apate kuwaponya watu wao, ili Mungu apate kutetea familia zao, ili Mungu apate kutetea watoto wao, ili Mungu atetee ndoa zao. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa nini nimekuwa niko juu sana, juu sana, juu sana. Kujaribu kuangalia kwa udogo tu ni juu sana. Hapa nimesimama kama kwenye sehemu fulani hivi ya ukingo. Ni jiwe hili, ni jiwe fulani liko juu ya mlima sana. Unaweza ukaona namna hiyo, ni jiwe limesimama, nimesimama juu ya jiwe fulani, juu ya mlima, ni chini kabisa kule bondeni na ni parefu sana. Kwa hiyo ni nini tunachofanya? Mungu anasikia maombi, na haimaanishi kwamba kuwa juu sana hapa ndio mahali ambapo Mungu anasikia. Hapana, ni jinsi tu utulivu ulioko hapa mlimani ni mzuri. Hakuna kelele, hakuna nini, ni utulivu mzuri tu ambao tuko nao hapa tukimsihi Mungu kwa ajili ya mahitaji ya watu, kwa ajili ya mahitaji ya watu. Unaweza kuona vile watu wako milimani wanaomba. Unaweza kuona yako mapango mbalimbali, yako mawe yameandikwa majina mbalimbali. Kuna mawe yameandikwa majina mbalimbali. Unaweza kuona kama hiyo ni jiwe limechorwa msalaba. Unaweza kuona hilo ni jiwe limeandikwa Jehova yu hai. Umeona imeandikwa Jehova yu hai. Hiyo ni jiwe limechorwa, likachorwa msalaba, limeandikwa Jehova yu hai. Na sio tu, yako mawe mengi huku yameandikwa, kwa sababu ni mahali pa maombi, ni mahali ambapo watumishi wa Mungu tunakuwa katika maombi, tunapanda milimani na tunasema na Mungu. Acha tu nikwambie, hatuwezi kukaa mjini tu, sio kukaa tu mjini. Kuna wakati tunajitenga na watu kuja kutafuta uso wa Mungu, kuja kusema na Mungu mahali hapa, kuja kuongea na Mungu mahali hapa. Ni neema ya Mungu ambayo inapatikana kwa ajili ya watumishi wa Mungu mbalimbali wachache ambao wanasikia wito wa maombi. Tunakuwa mlimani, tuko tunaomba. Kuna watu wako huko wana siku 7, wengine wana miezi miwili, wengine wana mwezi mmoja, wengine wana wiki, wengine wana siku 3. Wako huku kambi ya maombi, watu wanaomba sana. Ni parefu sana, ni mahali ambapo tunamtukuza Mungu na tunamuinua Mungu. Ni kwenye Milima mikubwa sana ni hapa hapa Tanzania. Bwana ameibariki nchi yetu ya Tanzania na milima mikubwa kabisa, na tuko huku tukimsihi Mungu neema ya Mungu ipate kuonekana. Ni Morogoro hii, ni Morogoro hii, ni Morogoro, ni milima mirefu sana ya Morogoro. Unajua Morogoro nako kuna milima, kuna mipori mikubwa, misitu mikubwa kwa ajili ya maombi. Mungu awabariki, neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Niko huku, nitaendelea kuwa huku na mpaka pale ambapo nitakapotimiza maombi haya. Ni siku 7 za maombi, siku 7 za maombi, lakini neema ya Mungu inaenda kuachiliwa na siku ya ukamilifu wa maombi itatimia siku ile ya Jumamosi. Na nataka niwaambie tu neema ya Mungu ni kubwa na inaenda kutokea katika maisha yenu. Shalom, shalom. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Amen. Endelea ukiomba, usikae kimya. Endelea ukiomba, ukiwa nyumbani kwako omba, ukiwa ofisini kwako omba. Mungu atakutana na wewe. Amen. Bye bye.